Matatu katika kipindi cha kwanza ameweza kuzaa goli ambazo tumefungwa, lakini pia tumetengeneza nafasi zaidi ya 5 ambazo tumeshindwa kuzifanyia kazi ya umaliziaji. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo tumeyaona sisi kama technical bench, mimi na wasaidizi wangu. Ina maana kwamba tutaenda kufanyia masahihisho kwa sababu tunajua kabisa kwamba ligi hii ni ngumu, si ligi ya masihara. Hii ni zaidi ya VPL. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba tutakwenda kulifanyia usahihi ili tuweze ku come back kwa ajili ya michezo inayofuata.
Asante coach.
Nashukuru.
Mwalimu, wachezaji wako wengi hawapo baada ya kuwa timu imeshuka, na umekuja na wachezaji ambao wanaonekana uwezo wao pengine ile experience ya kucheza ligi daraja la kwanza hawana. Hii inaweza kuwa imechangia kiasi kikubwa kutandikwa goli tatu.
Kwanza nikusahihishe ndugu mtangazaji, sio kwamba hawapo, hawa ndio nilionao ndo wa kwangu. Wale walikuwepo walikuwa wachezaji wa klabu wakaondoka. Kwa hiyo klabu imepata wachezaji wapya. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuwatumia wachezaji wapya tulionao. Sasa lengo kama mimi kama mwalimu ni wajibu wangu sasa kuwatengeneza hawa kutoka kwenye ile element walionayo ili wafike kwenye element sahihi ya ushindani. Ndio jukumu lililopo na watakuwa.
Tuseme mwalimu, kliniki mlioifanya kwa ajili ya kutafuta wachezaji haijafanya kazi.
Kwani umeiona performance ya vijana ni mbaya? Sasa maana yake ni kwamba clinic ilifanyika na hicho tulichokitoa kwenye clinic ndio hichi unakiona. Ni washindani wazuri, lakini football kama ilivyo, hiyo ndio nature yake, kwamba wewe unaweza ukawa na matumaini haya, matokeo yakawa mengine. Lakini ungewataka usahihi zaidi, ungewauliza wachezaji wa Fountain Gate waliokuwa wanacheza ndani, je, wameupata urahisi? Pamoja na kwamba wana magoli matatu, lakini wao wanajua kwamba ugumu ulikuwa eneo gani na wamepata ugumu kwa jinsi gani. Kwa hiyo mimi timu yangu pamoja na kupoteza, lakini nawasifu sana vijana wangu. Ni upcoming players, ni watu ambao wamekuwepo ndani ya mwezi mmoja na siku kama 4, lakini wameweza kuonyesha challenge nzuri. Naamini kwamba na sisi pia mtakuja kusikia kuna mtu tumempa 6, 4 baadaye. Hata huyu katika mchezo wa marejeo naamini kwamba atakufa tu.
Anasema manake kupanda hauna mpango huo.
Hata yeye kwani akishinda hapa ndo amepanda?
Sasa ameanza vizuri.
Ameanza vizuri, na mimi ninaanza vibaya, ina maana kwamba nataka, inahitaji na natafuta kuanza vizuri. Ndio maana nasema kwamba lazima nifanye comeback ya haraka ili kurudi katika position hiyo ya ushindani.